Hi guys, hi guys. I hope you are doing fine. Before we continue, kama we ni mgeni guys, subscribe kwa hii YouTube channel please, like, comment and ring the notification bell tukiendelea hapo hivyo guys. Sasa tuko hapa hivi guys kwa sababu of our brother, our friend Senior Dave and his family. Senior Dave anapitia katika hali ngumu saizi. Anita Dave anapitia katika hali ngumu saizi. These two people are not together right now as we talk, hawako pamoja. Na saizi guys, ni vizuri tu tuongee ukweli yenye iko hapa hivi. Senior Dave akiwa separate na Anita Dave, kila kitu imeharibika. Hakuna mambo inaweza kuwa inaendelea fiti, hakuna kitu inaweza kuwa inaendelea poa saizi. Vile tumezoea kuona Senior Dave akiwa happy, content yake ikiendelea kuchapa kama kawaida, ikiendelea kusonga mbele kama kawaida. Sio hivyo tunamuona saizi, mambo iko totally different, mambo haiko sawa hata kidogo. Sijazoea kuona Senior Dave akiwa kwa hiyo state, sijazoea kuona Anita Dave akiwa kwa hiyo state. Nafurahianga sana nikiona content ikisonga mbele, wakifurahia pamoja, masurprise zikikuja pamoja hapo hivyo, pia mimi nafurahia on the other side, but for this time sioni kama mambo iko tu sawa hata kidogo. That's why before I say anything else, please, if you're watching this live, please, or if you're watching this video, make sure you pray for Senior Dave. Hiyo tu ndio kitu mimi naweza sema, tuzidi kuombea Senior Dave na familia yake, hii misukosuko yote iweze kuisha guys. Kumbuka wale maadui kazi yao inakuanga ni kukuja kuharibu, kusambaratisha na hata kuangamiza. Na kumbuka ile mipango yote ambayo imekuwa ikipangwa kwa Senior Dave, maadui vile wamekuwa wakipangia Senior Dave mambo mabaya, kusambaratisha mambo yake, kuja kuharibu mambo yake hivyo. Kumbuka hiyo yote ni vita guys, hiyo yote ni vita, na Senior Dave amekuwa akipigana na hizi vita mpaka saizi mnaona hii mambo ikifanyika hivi si bure. Hii ni vita yenye inaendelea kukuja na ni changamoto ambazo Senior Dave anaendelea kupatana nazo. So the only thing that I can say mimi kama DMK ni ya kwamba guys, tuombee huyu jamaa, tuombee huyu Anita, na zaidi ya yote tuombee the whole family. Ndio huyo Cynthia pia ako ndani kwa familia. Hebu niambie, huyo mtoto atafeel aje? Haoni baba yake. On the other side hayuko comfortable penye yako kuza amezoea hao watu wote wawili. Sasa saizi ako peke yake, how will it be? How will it be? Very painful. Nimeona Senior Dave amesema laptop yake iko na shida kidogo. Na kwa hivyo that's why umeona amechukua hiyo video yenye ameweka pale hivyo, amechukua tu hivyo hivyo, but amekuja na kusema kwamba he still loves Anita Dave na anataka Anita Dave arudi nyumbani, maisha yao iendelee, wakae chini waongee vile walipatana wakaongea. Anita Dave akakalisha Senior Dave, Senior Dave akakalisha Anita Dave, wakaongea hivyo hivyo. Ndio Senior Dave anasema hivyo ndivyo ndio wanafaa kae chini waongee, kama kuna shida mahali at least watatue. Inafaa tujue that ndoa ziko na mambo mengi sana, na alisema vizuri sana sana, kama wewe umeoa, kama umeolewa, unajua zile changamoto zinakwanga kwa ndoa, unajua zile mashida ambazo zinakwanga kwa ndoa, na pia at least pia unaweza kujiweka kwa hiyo kiatu na ukaona vile hii mambo inaendelea. Shetani ndiye anakujanga anaingilia katikati, na akishaingilia katikati, tunajua kazi ya shetani ni kuja kuharibu, kuangamiza, na anakuja kuangamiza, na hiyo ndio mission yenye ako saizi, na ile kitu ambayo inaweza maliza hii mission ya shetani, it is your prayer, it is my prayer, na mtu mwingine mwenye ako pale pia, tushikane sisi wote tuombe kwa sababu ya hii mambo yenye inaendelea. We love you, Senior Dave. We want your content to continue upgrading day after the other. Nataka tuone ukithrive tu kabisa, ukisonga mbele. Hiyo ndio happiness yenye tunakuwa tuko nayo wakati wewe uko happy. Kuna kitu nimesikia ukisema pale, oh, wewe ulitoka ukaenda ukafika nyumbani ukapata nyumba imesafishwa haina kila kitu. Hiyo nyumba Tolewa kila kitu mpaka ile kitu ilikuwa imebaki, sijui ni kiti, sijui TV na kitanda, hizo ndio vitu zilikuwa zimebaki. So ati Anita Dave aliweza kubeba kila kitu kwa nyumba akaenda nayo, so we nyumba yako imebaki hivyo, imefagiliwa kila kitu. Okay, about that one sitaongelea sana kwa sababu hiyo ni matter concerning you and Anita Dave. Eh? I think hiyo ndi mambo baina yako wewe na Anita Dave. Ile kitu ambayo iko hapa saizi, it is right now you try to do a follow up, ujue Anita Dave ameenda wapi. Jaribu kufuatilia, umuite, mkae chini, hata ikiwezekana huko kwenye ameenda, huyo bado ni bwana bibi yako, na Anita Dave, Senior Dave bado ni bwana yako. So wherever you will go, whatever that you will do, tunajua nyinyi wawili ni wapenzi, na hata kama kutakuwa na kitu ambayo itakuja kuwa separate nyinyi wawili, hiyo imelaaniwa, imelaaniwa tu kabisa. But we know very well the achievement that you have right now, mmeipata mkiwa pamoja, ni kupitia kwa nguvu yako Senior Dave, kupitia kwa nguvu yako Anita Dave, na zaidi ya yote ni Mungu amewafikisha mahali ambapo mmefika. So don't try to disappoint God, eh? Kuweza kuwatoa penye mmetoka mkafika hapa, halafu hiyo upuzi ianze kuingilia katikati. It is like unajaribu kupatia shetani nafasi, na hiyo ndio hatutaki, hiyo ndio hatutaki. Never ever give up in this life, no matter the challenges that you face, no matter the hardships that comes through your way, never accept the defeat, because kila time wakati tunakubali defeat inakuwa ni furaha kwake shetani, anafurahia tu kabisa na anatake advantage of us, eh? Na anasema ya kwamba nitaendelea kupigana kabisa kwa sababu nimeona nimesha win heart zao. So ni vizuri at least mnajielewa, you continue fighting for yourself, you continue fighting for your family, at least shetani aibike. Unaona, shetani aibike. Senior Dave, kuna kitu moja nataka kukwambia. Saizi wewe ni mtu ambaye umesha grow na mahali ambapo umefika, you are now wewe ni mtu wa watu, umeshajulikana mtu wa watu, so at least try to settle down and make everything private eh. Tengeneze hii mambo polepole, muiweke chini, mkisha solve sisi tuwaone tu mara moja mkiwa mmerudi kwa platform yenu tu kawaida, mkiendelea na shughuli zenu tu kawaida hapa hivi, tuone content ikiendelea tu pale mbele. Alafu some other things msijaribu kuziannounce, cause wacha niwaambie kitu moja, what I know very well, najua ya kwamba I'm also in a marriage and I know very well shetani hatakangi progress ya mtu iannounziwe. Once ikisha announziwa, shetani anasikia, na akishasikia mission yake inaanzia hapo hapo. So the moment you announce your progress, the moment you announce what you have, the moment you announce how good you are feeling with your family, hiyo ndio inakuanga chanzo cha shetani kuanza vita vyake. So I want to tell you very well that fanya content vizuri, chapa shughuli zako vizuri kabisa, mambo yako yote cheza chini ya maji, usiannounce hata kidogo, usipeperushe kwa mtandao kila kitu yako. Wacha tu progress yenyewe ionekanange tu kwa watu, watu wakiona, na hapo shetani hataelewa tactics zako, hatazielewa hata kidogo. Cheza tu chini ya maji. Sisi kama mafans wako, we are behind you, we are watching each and every step that you are making, eh? Na tunajuanga tu vizuri sana ukiwa sawa, tunajua uko sawa. Mambo ikiharibika, tunajua imeharibika, and we always pray for you, na tunapenda sana unapoendelea na shughuli zako kama kawaida. Hizi magari wacha hivyo, unasema ati sijui ulikuwa ume surprise Anita Dave, ulifanya makosa kumdanganya ati gari ilikuwa yake. Vitu kama hizo cheza chini, kwa unajua mwanamke ni mwanamke tu kama kawaida. Zile once umeshamfanyia kitu akaona umemfanyia, yeye anaichukulianga serious, na once akishaichukulia serious, next time hautaifurahia. Unaona, hili tuongee ukweli, next time hautaifurahia. So please, chenye naweza tu kukwambia, hizi achievements zenye zinakuja, wacha zikuje, na ikifika ni wakati wake, hiyo ni wakati wake. Usiweke kwa Mbio kujaribu kuonekana kana kwamba unataka kumfurahisha yule mwingine, alafu dakika ya mwisho mambo inakuwa sio vile ulikuwa labda umeiweka. Labda inaweza kuwa labda wewe mwenyewe umekuwa ukijoke, lakini yeye hakuwa anajua ni joke, hakuwa anajua ni joke. Inakuja dakika ya mwisho inakuwa tofauti vile wewe mwenyewe ulikuwa unafikiria. So ile kitu mimi naweza tu kusema hapa saizi, Senior Dave, Anita Dave, you are great people. Your vision, your mission is to aim higher. I know that you will succeed. And the only thing that can make you succeed in this, it's you two people coming together and working together as a team. Lengo lenyu ikuwe ni kuaim pale juu. Muachane na hizi mambo za kuangalia hawa, unaangalia hapa Senior Dave, unaangalia macho ya upande mwingine, Anita Dave unaangalia macho ya upande mwingine. Kujeni pamoja nyinyi wote, zungumzeni kwa sauti moja, fanyeni kazi moja nyinyi wote, msonge mbele pamoja, naye God atawatengenezea njia. This advice that I'm giving you, it is very helpful advice, eh? Very helpful advice. It is a helpful advice. Na kama utaichukulia vizuri, Senior Dave, it will help you. Najua unapenda Anita Dave. Na Anita Dave, I know you love your husband so much, Senior Dave. Na hiyo love yenye mlikuwa nayo ya kwanza, rudisheni hiyo love. Wacheni kuweka mambo mengine hapa katikati yenye inakuja kuwa separate, yenye inakuja kuharibu mwingine roho, kuchafua mwingine roho, inaharibu mpaka kazi yenye inaendelea. Nataka mkuje pamoja nyinyi wote, issue yenye iko muweze kuitatua. Mambo yote mabaya yenye yanakuja mnayaweka kando, mnachagua yale ambayo ni benefit kwenyu, mnasonga mbele nayo, mnapelekana nayo. Shetani akanyagiwe chini, mipango yake ikanyagiwe chini. Illuminati plans zenye zimekuwa zikiwazunguka kwa sababu ya wale watu wanapanga mabaya zishindwe katika jina la Yesu Kristo. I know kazi ya maadui ni kufurahia wakati downfall imeanza kuingia katika maisha ya mtu. Ni watu wengi sana ambao wanafurahia wakati wanaona mkiwa ni mitafaruku. Si watu wote wanakuwa happy. Si watu wote wanasikia vibaya kulingana na hii hali yenu. Wengi wanafurahia sana, na hiyo ndio tunataka tuwaibishe nayo, kuonyesha ya kwamba, kuwa prove wrong, kuonyesha ya kwamba hawana nguvu yote na hawana uwezo yote, na walikuwa wanafikiria vibaya. Hiyo nayo naamini ya kwamba God atatengeneza njia. Senior Dave, remember what I told you. Nilikwambia achievement yako icheze chini. Zile vitu zenye umegain, zenye Mungu amekubariki nazo, ni maisha yenye Mungu amekubariki nayo, cheza chini. Wacha tu blessings tu zenyewe zikuwe zinajitangaza nje, but si kutoka kwa mdomo wako. Once umeshaisema kwa mdomo wako, hivyo ndio shetani anaichukulia, anaanza kuifanyisha kazi, inakuwa ni vita. Na hizi vita zinakuwa ngumu sana, haziishangi. Kuja pamoja na Anita Dave, mshikane mikono, muombe pamoja, maisha isonge pamoja. Nikimalizia, Senior Dave, nataka kuambia kwamba you should be prayerful, na nimekuwa nikisema hilo na narudia tena kusema you should be always prayerful. The only weapon yenye inaweza shetani ni kupitia kwa maombi. Shetani hawezi kwa kitu ingine, si ngumi, si marungu, si kumkatakata na panga, hiyo huwezi. Si kwa maneno. Shetani anawezwa kwa magoti, kwa maombi. Fungulia moyo wako, omba pamoja na jamii yako, iombee jamii yako, omba kwa hizi vitu zote ambazo zinakuja, then make sure kazi yako ni kutandika content. Mambo mengi wachana nayo, shughuli nyingi wachana nazo. Anita Dave, the same to you. Mambo mengi wachana nayo, shughuli nyingi wachana nazo. Keep God first in whatever that you do. Focus on your goal. Focus on your goal. Focus on your goal. Mambo yote ikuwe iko shwari. Lengo lako likuwe ndo your first priority, ikiwa limeongozwa na Mungu, na mambo yote itakuwa sawa. So mi Ile mahali penye nataka kuweka key ni ya kwamba Senior Dave, bibi yako hajaenda mahali, anakupenda. Anita Dave, I know you love Senior Dave. I know you love Senior Dave. You two people, I know you love each other. And for the sake of the kid, singependa hii mambo iendelee. Please, rudisheni vichwa pamoja bwana. Senior Dave, rudisha kichwa yako pamoja na Anita Dave. Shikaneni na ile love ya kwanza, mwambie vile unampenda. Na do action. Action zifanye kazi. Senior Dave, Anita Dave, action zifanye kazi. Shughuli iendelee pamoja, mawazo yenu ikuwe pamoja, kila kitu ikuwe pamoja, na life itasonga mbele. Sisi kama mafans wenu, we are here because of you people. We really love what you do and that's why we support you. We really love what you go through trying to put something on the table. Tunafurahianga sana mkifanya shughuli. Hakuna kitu poa kama mtu kujituma. Kujituma, kutokezea, kujituma inakuanga ni kitu ya maana tu sana. So jitumieni hiyo vile mlikuwa mnajituma, na muache mambo mengi, mshikane mikono, mseme sisi tunasonga pamoja. Anita Dave, cheza kiwewe, na mambo ya bedroom inakuanga ni mambo ya bedroom, mcheze kinyinyi, msikuwe mnaiweka open. Nawaambia kuna watu huku nje wana clap hands, they are saying, hey, wacha tuone kwenye wataenda, walikuwa wanafanya hivi, walikuwa wanafanya hivi, wacha tuone kwenye wataenda. Hivyo ndio wanafanyanga ku clap hands huku nje. Once wameshaona kwanza mtu ameshatangaza ati kuna break up. Ati mmesha break. Anasema, hey, nilikuwa nimejua tu ata break. Hakuna mbali penye wataenda. Hivyo ndio watu wanasemanga huku nje. Lakini kama ukicheza chini, mmekosana, kukosana kuna kuanga kila wakati. Kosaneni, rudi chini muongee, mahali kuna makosa, mnatatua, mnaondoa hiyo makosa, life inafanya nini? Life inaendelea. Na tu pia tukue watu wa kunyenyekea, unaona? Kama kuna makosa mahali, mimi nimekosea, nyenyekea. Kuna mwenye anakuanga 100% ati perfect. No one is perfect. Sisi wote ni wanadamu na makosa huwa inatokea. Mimi naweza kaa vibaya nipate nimetembea nje. But that's not an issue. Umejua makosa yako, nyenyekea, rudi pamoja, omba msamaha, nyenyekea, kaeni chini, ongeeni, mnamaliza nini? Mitafaruku. Life inasonga mbele. Tunaishi kwa msamaha na kunyenyekea. Nimekosa, nisamehe. Hivyo tu, even though wanaume inakuanga ngumu sana kufika hapa pa kusema nisamehe, lakini inakuanga kitu ya maana sana pia kusema nisamehe. Ukisema nisamehe ina relieve bora ya roho ya mtu. Nasikia roho ya mtu imekuwa relieved, nasikia mtu ametulia, mambo iko sawa. So guys, let's continue praying for this family, Senior Dave, Anita Dave family na mtoto wao. Mungu awarehemu, Mungu awakumbuke ili wakuje pamoja, kazi yao iendelee pamoja, shughuli zao ziendelee pamoja na wasirudi nyuma, na pia wazidi kushiriki katika pia maombi wao pamoja, na Mungu atawabariki tu sana. Shetani hana nguvu na uwezo wa kuzidi kukatalia katika maisha ya hao watu wawili. Hana nguvu na uwezo hata kidogo. Mungu ndiye anawezesha mtu katika kila jambo, na najua kwamba atawawezesha hata kwa hili. Hili ni wingu tu linapita. Hili ni wingu linapita. Haliwezi kuamilia hapa kwa sababu hapa si pao. Itapita na mambo itakuwa fine, itakuwa fine. Thank you. Guys, thank you so much. Na kama hauja subscribe kwa YouTube channel guys, I just beg you usubscribe and like, alafu ring the notification bell. Thank you so much. And I love you guys. I love you. I love you. I love you so much. I love you so much. Thank you so much.